Umetoka wapi?
Mkaka tu nilikuwa ananisumbua huko. Sasa naelekea zangu hivi.
Ulikuwa unaelekea huku nyumbani.
Eh.
Yaani niseme kabisa leo umependeza sana.
Asante.
Yaani katika siku zote ambazo nimekaa na wewe miaka yote 7, lakini siku ya leo umependeza.
Asante.
Kwa kweli hongera sana. Yaani bado kidogo ufanane na malaika.
Asante. Eh.
Kwa kweli.
Mambo yako wewe nayo.
Na isitoshe nitapiga biti mtaa mzima sasa. Roja yule naona nakuangalia sana.
Achana naye.
Eh? Okay. Sasa ile jambo sasa inakuwaje maana si unajua ni muda hatujaonana.
Wewe naye. Yaani mwezi mtukufu wote huu.
Sasa mwezi mtukufu si mwezi, kwani ukiingia ndani kuna mwezi unaonekana? Mwezi mtukufu ni jina tu kama majina mengine, kama mtu anaitwa Ramadhani, Idi, Shabani. Mwezi mtukufu ni jina kama jina lingine. Hao ni mtu bwana, hao ni mtu.
Eh, alafu kakangu akijua si atanikata kichwa mimi.
Kaka yako ile tunamnunulia libangi moja tu, anavuta shughuli yake imeisha hapo hapo. Sawa? Kidogo tu. Sawa?
Mimi naogopa.
Unaogopa nini bwana? Hakuna mtu anayetuona. Tunaenda nyumbani mara moja. Yaani ni kitu ambacho kitaenda chap chap, hatuchelewi, chap chap. One dakika moja tu. Tena mimi mbovu. Nikifanya chop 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 na kwa mambo yanakuwa sielewi, yani nakuwa tayari hoi, yani napepewa kabisa, napepewa mpaka na upepo mkubwa. Kwa hiyo usiogope bwana, twende.
Isitoshe sasa hivi ni mchana, bwana ingekuwa usiku.
Mchana nini bwana wewe? Tunaingia ndani, tunaziba mapazia, tunageuza kunakuwa usiku kama Hollywood.
Kakangu akijua mimi atanipiga.
Ajui, ajui. Usiniangushe bwana. Angalia kaka, kamkono kashakaa hapa jamani. Katoto kachuka ameingia kwenye mdomo wa simba. Oh, jamani.
Ogopa lakini.
Unaogopa? Unaogopa? Tunaogopa. Na mimi pia naogopa.
Baba. Baba.
We nani?
Mi Rahma.
Rahma gani?
Binti yako.
Binti yangu? Kwani mimi na mtoto wetu Rahma?
Baba bwana nini, hebu acha masiara yako, toka nje kuna mgeni.
Sasa natoka kwa timing tu, acha upumbavu wewe. Shati kabisa.
Baba bwana njoo fungue mlango.
Tulia.
Baba. Baba.
Nakuja.
Kuna mgeni
Hey, wewe! Rufyambo wa kitambo. Ibra 29, shenzi wewe. Unaletea dharau mpaka nyumbani kwangu.
Mnajuana?
Huyo mpuzi tu huyu.
Kwa hiyo umeamua uhame kule, uhamie huku, umtume binti yako aje kumlebulebu mimi, si ndio? Sikiza kuambia kitu kimoja mzee wangu. Leo anakufa nyani, anafufuka ngedere. Sho sho.
Ibrahim.
Sikiza kitu kimoja.
Tulia, mwache. Huyu mtoto mdogo sana aje hata kwenye kichwa cha mkono.
Au sio? Baridi. Oa mzee, leo kitu kimoja.
Huyu mtoto mdogo sana.
Sembe tembele, punga njegere.
Mimi inakunyia.
Tunasemeza ile ile. Sho sho. Oa sikiza kitu kimoja ujue. Wewe mzee wangu, sembe tembele punga njegere. Nakwambiaje? Leo anakufa Masai, anafuka mkoni. Sheria.
Sheria. Unajua sheria?
Baba, hem tulia kwanza. Kuna tatizo gani? Kuna nini? Mbona mnanichanganya?
Mchoyo yupo ndani.
No. Hamna kitu chochote bwana.
Baba, kuna mtu humu?
Oa mchoyo yupo ndani.
Hamna mtu.
Wewe mzee, sikiza kitu kimoja. Uzandu uzandu, upweku upweku. Leo mwanangu nimekuja kwenye fulu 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 kwenye maisha bongo kama jamii nitakitarula. Nimesikia sauti huko ndani, mtoto alikuwepo ndani mzee wangu.
Basi anatoka bwana.
Kitaruka. Kitaruka mzee wangu.
Basi anatoka.
Mungu wangu.
Sikiza kitu kimoja sawa. Msiba tayari umeshakwisha. Fresh. Jambo ambalo tunaweza kumshukuru Mungu mpaka sasa hivi. Lakini nimekuita hapa. Nataka nikwambie jambo hili kwamba aliyesababisha hili swala Na hapa kuishi naye.
Lakini kaka, siwachane nao tu.
Siwezi kuachana naye. Yaani nakwambia hivi, roho ya Mzee Bacho siwezi kuiruhusu ikiendelea kuishi katika huu mji. Nitahakikisha kwa mikono yangu miwili na ikamata roho yake na kuisafirisha ambapo anastahili kuishi. Sio kirahisi.
Kaka, kwani tushawazika, tuachane nao tu.
Hailati, sikiza kitu kimoja. Mzee Bacho ambaye mimi nakaa na kumzungumzia hapa ni mzee ambaye kawaua wazazi wetu kupitia sumu, kisa eti hizi mali. Nikae tu nimwache? Serious? Haingii akilini hata siku moja. Na nakupa tu taarifa kwamba kuanzia leo hii namsaka popote alipo, ama za kwake ama za kwangu, nitaishi naye. Na kuanzia sasa naanza kuwa muhuni. Tunakataana. Ukinifuata umepotea. Kaa nyumbani tulia. Ukinifuatafuata mimi utapata matatizo. Nishakuwa muhuni kaka yako. Mtaani tunakataana. Imeisha hiyo.
Bwana Rufyambo, kiukweli kabisa haya ambayo yaliyotokea, binafsi yangu ni kwamba naomba sana msamaha. Yaani naomba sana mnisamee, mwanangu nisamee, Rufyambo unisamee. Najua niliwaua wazazi wako kwa sababu ya mali. Yaani ni vitu ambavyo kiukweli nafsi yangu inauma, inauma. Ah! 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 I say, naumia sana. Nisameni tu jamani, mwanangu. Nisamee mwanangu. Wanasema mzazi akosei, lakini mzazi anakosea pia. Tusameane tu. Na upande wa mwisho pia unisame. Nisameni sana.
Lakini baba, umenidhalilisha sana kwa kweli. Mimi siwezi kukusamehe.
Sasa mwanangu, 7 mara 70. Samee 7 mara 70.
Baba, upasi kuniomba mimi msamaha. Muombe msamaha Mungu wako.
Mungu nishamuomba jana. Rufyambo, usilie. Naomba tu nisamee. Nisamee sana.
Ibrahim. Ibrahim, nyamaza, usilie. Tunaweza tukakaa chini tukazungumza na yakaisha. Hayo mambo yashapita.
Hii yote ilikuwa kiburi, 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 kiburi. Jamani. Sijui nijitoe roho. Roho haitoki. Sijui nifanyaje sasa. Sijui niimbe Kihindi ndo mnisamee. Kihindi hapana, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nisameheni bwana kaka, nisamee nani Rufyambo, nisamee.
Mzee Bacho.
Eh?
Hairati. Mimi nimewasamehe. Duniani na akhera pia. Tuacheni kiburi. Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana. Mzee Bacho.
Eh?
Nimekusamehe. Asante Rahma. Umeweza kufanikisha hili. Niliyoyapanga kwa Mzee Bacho, sidhani kama tungeishi kwa amani.
Rahma.
Abe baba.
Umenisamehe mwanangu?
Baba, mimi kiukweli nimekusamehe. Nimekusamehe kutoka moyoni.
Kulingana na hayo, na mimi pia nakiri kabisa kwa moyo wangu mkunjufu na kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kulingana tupo katika 10 la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tukitoka hapo tunaenda kula kipunga sikukuu ya Idi, tule katika amani kama hivyo.
Rufyambo wa kitambo, umenisamehe mwanangu. Aisee. Asante sana. Pia sasa huku tulikaje sasa hili swala? Huyu mkwe wangu. We tuachane tu, acha mkipuzi. Tuachane tu bwana. Kiburi sio nzuri.
Sawa.
Kiburi?
Kwa hiyo unaniambia Rahma.
Wewe chukua tu. Mazima mazima.
Nashukuru mkwe.
Chukua tu, hamna shida. Yaani huyu nishamfundisha mambo mengi sana.
Sawa.
Nishamfunda jinsi gani ya kuishi na bwana.
Ah, usinigeuze.